Na habari hiyo hiyo. Serikali imeziomba taasisi za kiroho nchini zipambane na tatizo la kushuka kwa maadili katika jamii, hatua inayosababisha kuongezeka kwa vitendo vya rushwa, unyanyasaji na ukatili.
Ombi hilo limetolewa mwishoni mwa wiki na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Bwana Mwigulu Nchemba wakati akizungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu walio katika Chama cha Kikristo Tanzania TAFES, pamoja na kuzindua maombi ya kuliombea taifa yatakayodumu hadi Disemba mwaka huu. Amesema wakati serikali ikijitahidi kuandaa watu wake kielimu, kiafya na kimwili, taasisi za dini zina wajibu wa kusaidia juhudi hizo kwa kuwaandaa watu kiroho ili mioyo yao itawaliwe na hofu ya kimungu, hatua ambayo itasaidia kupunguza uhalifu na ukatili unaofanywa na watu wasiojulikana.
Lakini hii ya kutengeneza mioyo ya wazazi na baadaye watoto na baadaye jamii nzima, na yenyewe ni suluhisho la muda mrefu na ni suluhisho la kudumu la jamii kutokuwa na watu wasiojulikana na wanaokimbilia kusikojulikana. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tuseme tunaunga mkono jambo la aina hii, na pale ambapo mnadhani serikali inatakiwa isaidie kwa namna moja ama nyingine, niseme kwa niaba ya wizara ambayo inahusika na uandikishaji wa taasisi zinazoendesha shughuli za kiroho, sisi hatutasita hata sekunde kusaidia jitihada za aina hii kwa sababu zina manufaa.
Miongoni mwa watu waliotoa mada kwenye kusanyiko hilo ni mkurugenzi mtendaji wa zamani wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, Mhandisi Mramba, ambaye alizungumzia uadilifu.
Ni kweli serikali yetu inafanya juhudi kubwa za kupambana na vitu kama rushwa, kupambana na uhalifu, lakini juhudi za serikali kama hazitapata support ya jamii yenyewe hazitaweza, serikali peke yake haitaweza kufikia malengo hayo. Lakini kama jamii nzima ikahusika katika maeneo ya katika nyanja mbalimbali, katika eneo la kulea, katika eneo la vyuo, mashule wanakosoma watoto, katika maeneo ya watu binafsi kujitathmini na kubadilika, itaisaidia serikali katika lengo lake kuhakikisha kwamba tuna nchi inayofuata maadili, tuna nchi isiyokuwa na rushwa, tuna nchi isiyokuwa na uhalifu.
Taasisi ya TAFES inaunganisha zaidi ya wanachama wapatao 5,000 ikiwa ni ushirikiano wa vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu ndani na nje ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwipyana, Channel 10.